Karibu tena mtazamaji, sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili ya mjadala wetu ambapo tunaendelea na mada kuhusiana na ufadhili katika sekta ya afya ya uzazi, nikiwa na Innocent na Mary hapa, ambapo tunaendelea kuchanganua jinsi hali ilivyo, na kwa sababu sasa tumejipata kwenye hali hiyo, tutajikwamua vipi? Mary, kabla ya kuchukua pumziko, tulikuwa sasa tunazungumzia kuhusiana na miradi ile yote ambayo mumeelezea kuhusiana pia na utoaji wa maelezo, jinsi yanavyochangia katika kutoa maelezo kuhusiana na afya ya uzazi kwa wananchi, ima ni wanafunzi kutoka shule za msingi, za sekondari na pia katika taasisi za elimu ya juu pamoja na wazazi na walezi. Miradi hii yote imefanikishwa na kuwepo na ufadhili kutoka mataifa ya kigeni. Sasa ufadhili sasa ndio hiyo, sasa tuko kwenye kisunzi, ni changamoto ambayo sasa tuko. Afya ya uzazi itaathirika vipi nchini?
Ya, ni kweli hizi miradi tumekuwa tukisaidiwa na development partners na donors, lakini ni muhimu pia kujitegemea. Imefika ile wakati lazima ujitegemee.
Kabla hatujafika pale kwa kujitegemea, kwa sababu kujitegemea tu si kama vile unaamka kwenye usingizi. Kuna mipango, kuna mikakati pamoja na sera ambazo zinafaa kuwekwa. Itaathirika vipi kwa hivi sasa mahali ambapo tupo? Tupe hali halisi.
Itaathirika sababu tumekuwa tukiweza kusaidiwa nao, especially in the programs and kuweza kupeana hizo madawa kama vile amesema za HIV, vitu za GBV, maternal health, family planning, contraceptives. So hizo ni vitu zitakuwa affected, but as our general director had said earlier, hizo ni vitu ziko already planned for because saa zile unaitisha vitu unakuanga na ile forecasting already umeplan for some months ahead so that isikupate tu. So hizo ndio tutaendelea kutumia tukijipanga. Na hiyo kujipanga lazima tuweze kuongeza domestic funding, domestic resource mobilization. Pia tuko na donors within Kenya ama wenye wako hiyo US, na tunaweza ongea nao. Serikali inaweza ongea pia, inaweza jaribu kuona vile tutaweza ongeza domestic funding for health so that kama kulikuwa na gap waweze kuangalia vile watatoa pesa hapa waweze kuongeza huku, tukiendelea kuona vile mtu anaweza jipanga. But ni muhimu kujitegemea at the end of the day.
Ni muhimu, na hapo sasa ndipo tunapoelekea.
Ni muhimu sana. Yes. Yes.
Haya sasa, mtazamaji, kwa hivi sasa tupate semi ambazo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alitoa hivi majuzi kwenye kongamano la afya la mataifa ya Afrika Mashariki katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na hatulipi ushuru Marekani. Tupate hizo semi.
Some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana. Eh? This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves?
Ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasema hamna sababu ya kulia, hamlipi ushuru Marekani, jitegemeeni, kwa sababu anapigania watu wake, nanyi pia mjipiganie.
Kweli.
Tujipiganie.
Je, hizi semi zinakuja kutusaidia ama ni kejeli? Tuanzie na Innocent.
Kwangu,
Tuamke kwenye usingizi, usingizi mnono.
yeah, bila shaka twafaa tuamke. Amesema maneno hayo wakati unaofaa, manake ni kweli kama sisi wa Kenya na nchi yetu na serikali tunafaa tu zingatie haswa miradi ambayo inaangazia kutusaidia kujiendeleza, kujitegemea. Na kwa maoni yangu ningependa kusema kuwa kama nchi hatuko mbali sana. Nilivyosema mwanzoni, hatuko mbali sana. Iwapo tu tutazidisha mipango na miradi ambayo inaangazia, alivyosema Miss Magubo, ya kuwa tuangalie domestic resource mobilization, very important.
Jambo la pili ambalo ningependa kuongezea ni kwamba tuangazie kuwepo na matumizi mazuri ya zile hela au zile fedha ambazo zipo ambazo zimetengwa kwa miradi ya afya au miradi yoyote nchini. Manake tutakapotumia zile fedha vizuri, bila shaka tutaweza kupunguza utegemezi kwa nchi za nje.
Kutoka mataifa ya ughaibuni.
Jambo la tatu ni kwamba kando na kutumia zile hela vizuri, jambo la tatu ninapoangalia ni serikali kila mwaka, na tunapoangalia katika bajeti huwa inatenga hela fulani za emergency fund.
Kabla hujajibu hilo, kwa sababu pia nitakuwa naleta semi zake katibu katika idara ya afya Hilary Kimutai, kwa sababu pia amesema kwamba sasa kama wizara itaanza sasa kurudi nyuma na kuangalia jinsi itaweza kusawazisha hii bajeti.
Kweli kabisa.
Ni kiwango kipi cha fedha ambacho kitatolewa katika kitengo fulani na sasa kuletwa kujaza hili pengo ambalo sasa limeweza kuonekana kutokana na mfadhili kujitokeza.
Kuonekana.
Lakini wakati pia Innocent, kabla sijamhusisha Mary, unaposema kwamba Kenya hatuko mahali pabaya, lakini tukiangalia sekta ya afya imekuwa ikikabiliwa na changamoto chungu nzima kutokana hata pia na uhaba wa chanjo za watoto kutoka mwaka uliopita, mwaka 2024 na hadi sasa, isipokuwa sasa hali imeanza kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini tumekuwa tukiona sana hilo swala, jambo la kuwepo kwamba kuna changamoto hata ya chanjo za watoto. Ni nini ambacho kinasababisha hii hali, na wakati huo ufadhili ulikuwepo, hali sasa itakuwaje?
Hapo sitaweza kuzungumzia hilo kusema kuwa ni nini kinasababisha, ila ningependa kusema kuwa kitu kimoja ambacho najua kumekuwa na maoni tofauti ya wananchi kulingana na chanjo tofauti, ila cha maana ni kwamba yafaa tu wananchi wazidi kupewa uhamasisho waweze kuelewa umuhimu wa chanjo hizi, na wanapoelewa umuhimu wa chanjo hizi wenyewe watazikujia.
Chanjo wanazifahamu umuhimu wake, na pia wanaenda kliniki na wanarudi nyumbani, wanaambiwa kwamba bado hakuna, rudi, salieni nyumbani, zikiwepo mtakuwa mnakuja kuangalia. Tuachane na hilo sasa. Mary, sasa inaonekana hilo bado sasa
Hilo si langu la
Lakini
ni la
kuzungumzia.
chanjo isharudi.
mtaalamu mwingine.
Chanjo sasa iko.
Chanjo imerudi, ndio sasa tulikuwa tunaangazia hizi semi zinatolewa Kenya sasa zinatolewa kwa wakati unaostahili, na ni kipi ambacho kimekuwa kinapelekea sana Kenya pamoja na mataifa mengine barani Afrika kutegemea sana ufadhili kutoka mataifa ya kigeni? Tuna uwezo wa kujitegemea, Mary?
Tukijipanga. Mwanzo ni kujipanga, vile nimesema resource mobilization within Kenya. Because pia tuko na partners, tuko na private sector, tuko na hata donors wenyewe wetu, sisi wenyewe, tuko na tax tunalipa. Ni kujipanga, tuko na budget yenye nimesema wanaweza angalia waone vile wata balance so that, but again we need to make sure that we prioritize things that we do. So ni gani ya muhimu ile tulikuwa tunasema life saving issues first, kama hiyo umesema chanjo, kama mama kujifungua, hizo ni vitu lazima, mtoto hunger, hiyo nutrition, magonjwa, hizo ni vitu kwanza tuangalie life saving issues, ndio sasa tuanze kuangalia zingine. So wakiweza tukikuja pamoja, na pia ingine ni coordination, vile nimesema sisi kama serikali na ministry zingine na partners wenye wanakuwa in health, watu wakuje pamoja, coordination so that tuweze kupunguza wastage. Kuna pia hiyo because unapata huyu saa zingine kunayo unapata huyu partner anafanya hii, huyu mwingine anafanya hii, huyu mwingine anafanya hii, but ni kitu mungeweka pesa pamoja, mnaweza fanya pamoja na mreduce wastage.
Kwa hivyo kuna matumizi mabaya kwa pamoja.
So hizo ni vitu wataweza kuangalia so that then tuweze kupunguza hiyo wastage na tuweze kujipanga vizuri, but ni muhimu kujipanga.
Kwa sababu wewe uko katika Wizara ya Afya, wakati unaposema kwamba kama Kenya cha muhimu ni kujipanga, tujipange vipi?
Ndio hiyo nimetoka kusema
Tueleze kwa zaidi, tujipange vipi sasa kuanzia na hapa sasa?
mwanzo. Saizi watu washike kila mtu, wewe kama individual, hiyo kujipanga unaanzia wewe kama individual, familia yako. Mwanzo umeshika hiyo SHA, saizi ukagonjeka, unaweza access services kwa facility.
Kama wewe ni mama mjamzito, saa zile uko na mimba, umejipangaje? Umeweza kujiregister? Umeweza kukuwa na pesa kidogo kando hata ya kutumia uweze kufika hospitali? Aya, kuna HIV, kuna preventive measures, and that's why I said tunafaa kuinvest more on preventive and promotive. Wewe unajichunga aje? Ama uko care, because pia ukiwa careless unajiambukiza magonjwa na unaambukiza wengine. So tabia zetu pia zenye zina affect health, vitu mingi kama wengine hawaboil maji ya kunywa, hawaoshi mkono. Hizo ni vitu zinaweza saidia mtu usiende kuhara, uende hospitali, uweze kula chakula mzuri, uache kukula chakula zenye zitakufanya ukuwe na magonjwa zingine kama diabetes. So it's preventive, promotive first as an individual, your family, the community and then the country at large. So inaanza na wewe, afya ni wewe. So the greatest investment is your health. So tunaambiwa kunywa maji, kula balanced diet,
Fanya
kama
Fanya mazoezi,
mazoezi.
mazoezi, haya hizo ma sexual issues, tumia condom, kuwa na mpenzi mmoja, vitu kama hizo.
fanyiwa ukaguzi.
But watu wanasikiza, za zingine hawasikii. Kusmoke itakuletea kansa, hawataki kuacha. So vitu zingine ni sisi, but hiyo ndio tunasema vitu zingine ni afya kwanza, ujiangalie kama wewe kama binadamu na familia yako, alafu community yako, because kuna vitu zingine utafanya wewe kama wewe sasa, but community ku affect. So kuna ile herd immunity yenye tunapata kama hiyo ya immunization yenye lazima watoto wachanjwe ndio ukuwe na herd immunity. Hiyo ku prevent noise, air pollution, you know, all that. Tuweze kuwa na usafi, shule watu wanatumiaje choo, hizo vitu zote. So investment in preventive, promotive and again magonjwa ikiwezekana kwa curative tuweze kutenga pesa fulani ya kusaidia na pia kuregister SHA, because SHA ilikuwa icover kila mtu.
Haya, sasa hapo ni kwa mtu binafsi pamoja na jamii.
Yes.
Serikali nayo, kwa sababu kila mtu anaiangalia, ijipange vipi?
Serikali sasa, hizo ndio nimetoka kusema hizo, tuangalie budget yetu na tuangalie priorities. Kama tunaona hatuna vaccines na ni very important, hatuna HIV drugs, kwa si vizuri watu wakikufa sababu hawana dawa, to make sure tuko na hizo vitu zote, which of course is going on. To make sure watu wenye tunaandika kwa hospitali ni watu wako na skills, watu wamesoma. Hizo of course hao ndio wako kwa facilities, but tunaendelea kuwaelimisha. Hiyo ni kazi pia tunafanya, unawaelimisha frequently so that we ensure we have enough staff to cater for the patients.
Asante sana. Kwa hivi sasa, mtazamaji, tupate semi za Katibu Hilary Kimutai akizungumzia swala la ufadhili ama bajeti katika Wizara ya Afya, jinsi ambavyo itasawazishwa ili kuhakikisha miradi ambayo ingeathirika kutokana na mfadhili kujitoa haiathiriki. Tumsikilize.
Sit down with the Treasury and make sure that we continue funding support to those patients who are receiving ARVs, those patients who are on malaria treatment. The nets we must continue distributing the nets. So it's just a question of now changing or adding additional resources through the National Treasury as opposed to where we're relying on the development partners. And our teams are already working on the impact of that order to our healthcare system, and that we'll be able to come up with an assessment of how much then we need to invest, I mean, to put into the healthcare system in our supplementary budget and in our subsequent budgets that will be coming. So that is just a notice to us. I can call it a notice to us that we start looking at our budget and funding to these very crucial sectors, especially the HIV.
Particular standard, ISO 7101, is a 2023 standard, is a new standard specifically for the healthcare systems. We have had other management systems like ISO 9001, which quite a number of the hospitals and healthcare sector has taken up. There are more advantages of this particular management system because it is specifically for the healthcare.
Aha, ni swala la bajeti kuhakikisha kwamba wizara itashirikiana vipi na hazina ya kitaifa kuhakikisha kwamba hakuna mpango wowote ambao ulikuwa unategemea ufadhili kutoka Marekani na mataifa mengine ya kigeni hautaathirika. Na wameweza kutajia kukabiliana na ugonjwa wa malaria, wale wanaokabiliwa na virusi vya HIV pamoja na afya ya mama na mtoto.
Na wamama.
Semi zako ama maoni yako Innocent kuhusiana na swala hilo la bajeti.
Mie ningependa kusema kuwa kweli amesema kweli, yafaa tujipange. Na tunapojipanga zaidi itabidi pia tujaribu kuangalia mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kibinafsi, tuyalete kwenye mstari wa mbele ili serikali iweze kushirikiana nao na tufanye kazi pamoja ili kuhakikisha kuwa ile miradi ambayo ilikuwepo tayari haiathiriki. Naam.
Haya, Mary.
So kwa budget kitu nilisahau kusema ni kwa hiyo health system yote tunafaa kuangalia hiyo human resource, tuangalie equipments, tuangalie hizo six aspects of health systems, cause inafaa kukuwa wholesome so that hiyo budget vile ikipangwa hizo vitu zote ziko covered. So usikuwe na dawa but hauna mtu mfanyikazi, hauna daktari.
Wa kukuhudumia.
Usikuwe na daktari ukose equipment. Kama sasa watoto, tukisema watoto wadogo, unapata kama hakuna oxygen, unajua hiyo ni kitu ya muhimu sana tunafaa kuangalilia to make sure kila hospitali at least iko na oxygen. Na vile Innocent alisema pia hiyo information is very important so that to reduce watu wanakuja kwa hospitali. Na bado nasisitiza nikisema we have to go back to the basics.
Yeah.
Back to the basics so that then we're able to prevent all these issues.
Na pia anapozungumzia going back to the basics, nakumbuka katika nchi yetu kuna baadhi ya majimbo ambayo yanafanya vizuri sana. Kwa mfano unapoangalia kwa mfano Makueni walitenga kando hela ambazo zinashughulikia programu za afya ya uzazi, family planning.
Kwa sababu hata ilikuwa ni moja ya kaunti ambazo zilikuwa zinatoa taswira nzuri na picha nzuri haswa katika afya ya umma.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Hivyo basi tunapojaribu kuangazia kaunti kama Makueni na tuweze kuendeleza miradi hii ambapo kaunti zingine au majimbo mengine yaweze pia kufuatilia ule mfano, yaweze kutilia mkazo jinsi Makueni wanavyofanya, na imani kuwa malengo ya serikali tutaweza kuyatimiza. Alivyosema Bwana Kimtai, tutaweza kuyatimiza na pia tutaweza kuhakikisha kuwa akina mama na wananchi wanapata afya na huduma kwa wakati unaofaa.
Na pia nikitumia huu mfano kabla sijamhusisha Mary, lakini hili mnaweza changia watu wawili. Tukiangalia pia mfano wa kaunti ya Makueni, ufanisi katika sekta ya afya ulianza kushuhudiwa kutoka wakati wa gavana Kivutha Kibwana hadi sasa.
Kivutha Kibwana, naam. Naam.
Ni kipi ambacho kaunti kama hiyo inakifanya kaunti zingine hazifanyi? Kuna wakati mmoja nilikuwa nina mhoji mtaalam wa uchumi wa masuala ya afya, na alikuwa ananipa mfano wa jinsi kaunti nyingi zimejenga hospitali, lakini zile hospitali ni hospitali hazina wahudumu, hazina dawa, hazina hata vifaa, ni majengo tu.
Hazina wahudumu, hazina madawa.
Kaunti zifanye nini ili kuhakikisha kwamba sasa zinaamka kutoka kwenye usingizi?
Na imani hilo ndo alilozungumzia Mary aliposema the sixth health system building blocks. Kuna ile finance, kuna human resource, kuna ziko sita, monitoring and evaluation.
Emandi.
Hizo sita zote alivyosema kuwa tunapojenga hii hospitali tuna wahudumu, tuna madawa, watu katika kaunti hii tunapoangazia hali ya masuala ya kiafya, ni nini ambacho ni cha muhimu sana kwao? Hivi tusilete miradi ya malaria mahali ambapo hakuna malaria. Tusilete miradi ya ukimwi mahali ambapo hakuna ukimwi.
Ukimwi iko kila mahali.
Ama kujenga hospitali mahali ambapo hapafai kujengwa hospitali nyingine, panafaa kuajiriwa wahudumu.
Kabisa. Aha. Kabisa.
Lakini Mary, sasa ni kipi kitamfanya, kidogo tu, ni kipi kitamfanya Gavana Mary ajenge hospitali zingine na mimi Gavana Agnes nilikuwa nimezijenga, mbona usiboreshe zile ambazo ulipata nimejenga?
Sasa vile
Ni kutojua, ni mapuuza, ama ni kipi ambacho kinasumbua?
siwezi ongelea governor sana, but kitu nilitaka kusema ni hii story ya advocacy.
Advocacy is very important. Na advocacy, unajua, it's the lead, the person who is the leader there.
Mhm. Mhm.
So kama vile umesema Kivutha Kibwana aliona umuhimu wa afya.
Mhm. Mhm.
Na saizi mwenye anawika ni gavana wa Homa Bay. Unajua hivyo?
Gladys
Mhm.
Teenage
Wanga
Gladys.
pregnancy ilikuwa juu.
ilikuwa juu sana.
Gladys Wanga amechapa kazi hapo ku reduce teenage pregnancy.
Mhm. Mhm. Teenage pregnancy, yeah.
Na tuna pia sisi kama Wizara ya Afya tunaona.
Mhm.
So it's because of that hata sisi tumepanga forum next month inaitwa Every Woman, Every Newborn, Everywhere.
Mhm.
Tutaleta governors wote 47. Tulete president wetu, tunamuinvite, yeye ndiye atakuwa chief guest. So tutaangalia hizi maneno ya maternal newborn care. Kwa nini wamama wanaendelea kukufa? Kwa nini watoto bado wanakufa? Hakuna mtu anafaa kukufa akijifungua. So au governors tutawaleta pamoja, service providers, na tuweze kuangalia best practices so that we borrow from one another.
Mhm.
Hata hizi conferences tunasema zenye kama hiyo ya RHNK tunafaa ku organize pamoja, tunaleta best practices so that people share the best things that we need to borrow from each other.
Mhm.
So hapo ukiweka hao governors 47, unajua watasikizana, wajue ni aje
Mhm.
Watabadilishana mawazo.
mawazo, waangalie kwa nini huyu anafanya vizuri, ni nini, cause Makueni inafanya vizuri.
Mhm. Vizuri sana.
Even kwa maternal health imefanya kazi safi. Na kitu ya ingine nilisahau kusema pia, hiyo si ya adolescents, but kuna messages pia tunatumia wamama. Ile kuna wamama wajui danger signs.
Mhm.
Mtu ajui kama kuna kitu anafaa afanye ikiwa hivi na hivi. So information is very key again, at even za zile uko na mimba, kuna vitu zinaweza kakupata, unapata ujui hukujua unafaa kufanya kitu.
Mhm.
So inakuremind, inafanya vitu zingine hivyo. So hiyo forum is very important, it's in the planning process na ndio tutaweza angazia. So that's one of the other things that under maternal newborn health tunajaribu pia kuangalia, na pia kuendelea kupeleka madaktari wengine wasome zaidi, because kama pediatricians wako few, tuangalie so that waweze kusaidika.
Na wakati maelezo kama hayo mnayatoa kupitia simu kwenye arafa, mnahakikishaje kwamba yule ambaye analengwa, yule mama ambaye analengwa kupata huo ujumbe, ujumbe wenyewe ataweza kuuelewa, si kumpa labda jirani amtafsirie tofauti?
So hiyo kama hiyo inaitwa prompts pia tunafanya sisi kama Wizara ya Afya na organization nyingine inaitwa Jacaranda. Tunaweza hata kama uko na kale kasimu kabambe unapata hiyo message kamulika mwizi bado utapata, si lazima ukuwe na smartphone.
Kamulika mwizi.
So hiyo unapata iko na Kizungu na Kiswahili. Na messages zetu tukidevelop, there is a whole process of developing messages and approving them by government.
Mhm. Mhm.
That's why unapata tuko hapa kwa Wizara ya Afya tunatengeneza, but we can share to the counties to translate to their
Mhm.
Kulingana na lugha ambayo inaeleweka kule.
but sasa iko kwa Kizungu na Kiswahili. So zikitumwa
Kwa hivyo ikifika kwa kaunti, kama ni kwa Wamasai inatafsiriwa kwa Kimasai.
no hiyo but kwa saa hii iko Kizungu na Kiswahili, so utaweza soma tu ama uambie mtoto wako, but wengi wanajua kusoma Kiswahili.
Mhm.
Kiswahili si kila mtu, but ule hawezi kabisa atapata mtu amsome, but wengi, na inaingia kwa simu yako, si ati inaenda kwa kaunti.
Si kila mtu anajua. Si kila mtu. Na tunatumai kwamba wanatafsiriwa inavyostahili.
Hiyo message inakuja direct
Mhm.
Kwa simu yako.
kwa simu yangu.
Haya.
So za zile nimekuwa na mimba na enroll, ama zile na plan kuwa na mimba na enroll
Lakini utaupata huu ujumbe iwapo umetembelea kliniki na ukajisajili, kwa sababu pale sasa ndipo umetoa maelezo na simu yako, namba yako ya simu
kliniki. So alafu tunaambia wamama ni vizuri pia kujifungua hospitalini because huwezi jua nini itakufanyikia.
hospitalini.
Unaweza fikiria uko sawa, kama mimi nilienda kujifungua nikifikiria mtoto wangu kama hao wengine alikuwa 3.3, 3.2, kufika huko napata ni 4.
Kweli.
Alikuwa mkubwa zaidi.
Alikuwa mkubwa zaidi. So vitu zingine ni vizuri ushinde, unaenda unaenda unaambiwa.
Mhm.
Ni kweli. Haya, mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Baadaye tutakuwa tunarejea kwenye sehemu ya mwisho na ya nne, tukimalizia malizia kipindi pamoja na kuangalia baadhi ya taarifa kutoka maeneo tofauti.